Mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. 6. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na huyatupa motoni, yakateketea. 7. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nimesema asome mistari tatu, lakini amefanya vizuri, ameenda mpaka mstari wa 7, kwa kuwa namba 7 ni namba ya Mungu. Bwana pewe sifa. Na ndio nikawa nikizungumza na mchungaji wangu hapa Mtembei. Najua yeye ni mwalimu wa Injili, na wakati anapofundisha huwa anahitaji ubao. Bwana pewe sifa. Na I wish kama kungekuwa na ubao angenichorea kitu. Bwana pewe sifa.
Amen.
Kwa kuwa hapa tumeona mambo matatu yamezungumziwa. Bwana pewe sifa. Yesu anasema kwamba mimi ndimi mzabibu na Baba yangu ndiye mkulima, na kila tawi ndani langu lizaalo ulisafisha ili likazidi kuzaa, na lile alizai huwa nakata na kuondoa. Bwana pewe sifa. Ili kwako ukakae maisha ya milele, sababu mimi nataka nikazungumzie juu ya umoja. Bwana asifiwe. Unity is power. Bwana pewe sifa. Zaidi ya kuwa hapa duniani tuna Kenya Power and Lighting Company. Bwana pewe sifa, ambayo huwa linashughulikia mambo ya kuwekea watu stima. Bwana pewe sifa. Na hii stima huwa tunailipia gharama. Lakini jambo moja nataka nikaseme ni kana kwamba kuna Mungu aliyekuumba akaumba mbingu na hata nchi. Bwana pewe sifa, ambaye aliumba mchana akasema kwamba kutakuwa na nini? Mwangaza, akapeana jua ya bure. Bwana pewe sifa. Lakini kukifika usiku, ili nyumba yako iwe na mwangaza, wewe huwa unalipa nini? Na hiyo ni gharama, unafanya nini? Unajilipia. Bwana pewe sifa. Lakini kuna gharama ambayo Mungu aliyekuumba, ambayo yeye mwenyewe huwa anakulipia. Bwana pewe sifa. Na ndio unaona usiku ukawa ni giza. Bwana pewe sifa. Bwana asifiwe. Na ndio unaona hiyo Yohana imezungumzia Yesu, imezungumzia Mungu mwenyewe na imekuzungumzia wewe mwenyewe. Bwana pewe sifa. Hivyo ni wewe tu ukajiulize, mimi katika hii mzabibu ninastahili niwe upande gani? Bwana pewe sifa. Mimi ni tawi lizaalo ama mimi ni tawi ambalo alileti mazao? Na zaidi ya kuwa wewe ni tawi lizaalo, unahitajika ukazae tunda lipasalo toba.
Hey.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Siku zatu.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe. Bali lile tunda unaloizaa ikakubalika katika mbingu. Bwana pewe sifa. Bwana asifiwe. Na jambo moja inayonifurahisha ni kana kwamba nimetambua kana kwamba Mungu muumba mbingu na nchi, yeye ni mkulima, baba yangu. Bwana pewe sifa. Lakini Yesu anasema kwamba mimi ni mzabibu. Mzabibu ni mti wa dhamana. Bwana pewe sifa. Na ndipo hata Yesu anasema kwamba mimi ndiye njia, kweli na hata uzima. Bwana pewe sifa. Hivyo ukitaka kukaa maisha ya milele, ukitaka kukaa katika hali ya kuenda kiwango cha juu, lazima ukajiunganishe na huyu Yesu na ukakubali kufanyika tawi na ukazidi kuzaa. Asubuhi ukazae, mchana na hata jioni ukazae.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Mungu wetu ni Mungu wa kitofauti. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba yeye ni yule jana, leo na hata milele. Bwana apewe sifa. Mwanadamu anaweza badilika, lakini Mungu aliyekuumba wewe, aliyeniumba mimi, hawezi badilika. Bwana apewe sifa. Lakini wewe tunaweza kupata leo wewe ni mwembamba, lakini kesho tupatane na wewe umenona. Bwana apewe sifa. Tukupate leo unatembelea kwa baiskeli, lakini ikifika kesho unaenda na PH. Bwana apewe sifa. Na huyo ndio Mungu wetu.
Hey.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Ukikubali kukaa na huyu Mungu, ukikubali kufanyika tawi, hakika utakaa maisha ya milele. Bwana apewe sifa.
Glory.
Ufanyike tawi lizaalo. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa kuwa katika umilele lazima ukubali kukaa ndani yake na neno lake likae ndani yako. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Na ndio Paulo anafika mahali akaelewa kana kwamba huu mwili umejawa na maudhaifu, umejawa na kipendeleo. Akasema kwamba si mimi ninayeishi, bali ni Kristo anayeishi ndani yangu. Bwana apewe sifa.
Bwana asifiwe. Luka 18:27. Biblia inasema kwamba yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Jiunganishe na huyu Mungu ili yale mambo yamekushinda wewe, hata usione kana kwamba mwaka umeisha. Hizo siku zimesalia, Mungu wetu anaweza tenda. Bwana apewe sifa. Hizo masiku zimesalia, haijalishi kwamba tulipokuwa tunavuka mwaka uliweza kuandika pendekezo zako na mpaka wa leo hakuna hata mmoja imetimia. Endapo utakubali kufanyika tawi na uanze kuzaa matunda yapasayo toba na kuambia mpendwa, maisha ya umilele ni sehemu yako. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Tunapokuwa na umoja sisi kama Power and Deliverance, Bwana apewe sifa, hakika tutaona hata Kenya ikipona. Bwana apewe sifa. Tutaona hata watu wakitutafuta. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yohana 3. Naona yale Yesu alikuwa anafanya baada ya kufufuka. Mkuu wa Mafarisayo, Bwana apewe sifa, Nikodemo, zaidi ya kuwa naona kwamba alikuwa anaogopa Mafarisayo wasije wakamletea maneno. Bwana apewe sifa. Unajua sometimes unaweza fika mahali useme kwamba mimi sitaki mchungaji aniombee watu wakiona, lakini kwa wakati wangu nitamtafuta. Bwana apewe sifa. Naona hata hivi ndivyo ilitendeka kwa huyu jamaa, lakini kulingana na yale Yesu alikuwa anatenda, akatambua kitu moja, akaona kana kwamba huyu hayuko peke yake, bali ana baba yake Mungu wa mbingu.
Hey. Ndio.
Bwana apewe sifa. Na ndio naona akisema haya haungeyaweza peke yako.
Amen.
Bwana apewe sifa. Tunaweza jaribu mambo tukashindwa, lakini tukiwa ndani ya Kristo tukifanyika tawi, hakika hata mito tutaondoa.
Amen. Hey.
Bwana apewe sifa. Hata milima tutavunja, hata magonjwa yatapona, hata tutaenda kiwango cha juu.
Hey.
Bwana asifiwe.
Glory. Amen.
Na ndio wanaambia watu hata kufanyika ibada ya chumvi na maji hatutaki kujua, lakini neno la Bwana linasema kwamba ni mlangoni nikibisha, na yeyote aendaye kufungua nitaingia na kula pamoja naye.
Mm. Yeah. Yeah.
Bwana apewe sifa. It's not about mafuta na maji wala chumvi. Bwana apewe sifa. Ni kufungua moyo ili Bwana akafanye makao, ili unapotazama kile kitu kinakusumbua ukaweza kuamurisha na kitaenda kukuondokea.
Yeah. Yes. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Glory to God. Amen.
Ni kwa kuwa wewe umekubali kufungua moyo wako na Bwana amefanya makao.
Ndio.
Mahali kulikuwa kunaonekana giza, ameondoa giza, ameleta mwanga.
Yeah. Ndio.
Ile milango ulikuwa unabisha ifunguki, hakika hata unasongea tu inaanza kufunguka, unapenya.
Yes. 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 Glory. Preach on.
Bwana asifiwe. Our God is God who is mighty.
Amen. Yes.
Mungu wetu hahitaji competition.
Uh-uh.
Hawezi compete with anybody. Bwana asifiwe. Yeye ni Mungu mkuu. Bwana asifiwe. Na ndio naona wasomi. Onesimus, ni wakati ulikuwa unahubiri ili niseme uliweka foundation, uliuliza ni wangapi walifika form 4 na ukasema kuna vitu, ukazungumza kitu tu. Bwana asifiwe. Hiyo sio shida. Bwana apewe sifa. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu.
Yes.
Uwe umesoma au hujasoma, anakuhitaji wewe, sababu kuna kitu umebeba kile kilifanya asongee na akomboe maisha yako, kile akina hata mtu mwingine.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana apewe sifa. Na ndio unaona akapeana huduma tano ili akaweze mwili wa Kristo ukaweze kukamilika.
Ni kweli.
Bwana apewe sifa, ili kuwa na unity.
Amen.
Kanisa linahitaji nabii akasimame katika pengo, kanisa linahitaji mchungaji akasimame katika pengo, na hata mitume akawa katika pengo, na hata wale wengine, ili huduma wa Kristo ukakamilike.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes.
Na that is unity.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mahali kuna umoja kuna ushindi. Bwana asifiwe.
Ndio. Amen.
Umoja unazaa matunda ya upendo.
Hey.
Bwana apewe sifa. Na upendo hauwekangi rekodi. Nilisikia mchungaji akisema hiyo ndio ilikuwa topic ya last Sunday. Ni kwema. Bwana asifiwe.
Eh.
Lakini kama mliipokea mtaishi maisha ya milele. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Sababu kama mlipokea neno la upendo, Mlikubali kuunganika pamoja na Kristo. Kwa hivyo si nyinyi tena. Bwana apewe sifa. Unajua huyu jamaa Paulo, hakuna mtu napenda kama Paulo. Bwana asifiwe. Huyu jamaa hakutaka mchezo katika neno la Bwana. Bwana asifiwe. Na ndio nasikia Paul and Sila, Paul and Barnabas. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sababu kuna kitu alifanya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haijalishi ni wapi Mungu alikutoa, ni wakati wako ukatazame mbele, ni kwa kuwa mbele kuna Mungu aliye na uwezo wa kukushikilia ili ukaweze kukaa maisha ya milele.
Yeah.
Watu wakiona kushindwa, wewe ukaona ushindi.
Yeah. Yeah.
Watu wakichanganyikiwa, wewe ukaona kutokuchanganyikiwa. Watu wakisema Kenya, unajua hata watu wananishangaza.
Hallelujah.
Ati wanasema hii Kenya ya Ruto haina pesa. Nani alikuambia Kenya ni ya Ruto? Kenya is not for Ruto. Bwana asifiwe. Kenya ni ya Mungu. Bwana apewe sifa. Kenya ni ya Mungu na wewe ndio unataka kuoneshana kana kwamba Mungu hana mamlaka. Bwana apewe sifa. Na Hagai 2:8 anasema silver and gold are mine. Bwana apewe sifa.
Yes, belongs to God.
Si ujiunganishe na huyu Mungu wa milele ili ukaanze kuwa na pesa.
Ndio. Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si kununua mafuta ili uwe na pesa.
Hapana.
Bwana apewe sifa.
Hey.
Baba anasema ninabisha mlango, utakapofungua nitaingia na kula pamoja nawe.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na imagine ukikula na mfalme wa wafalme. Bwana asifiwe. Yaani ule mfalme anatawala na hata kwa Ruto. Ule mfalme anatawala kote ulimwenguni. Unakula meza moja naye, wewe ni nini itakutisha? Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani wewe utakuwa, yani wewe hata utafika mahali ubadilike kwa ajili ya huyu Kristo. Bwana apewe sifa. Hiyo mambo ulikuwa unaona kuishiwa, uanze kuona kuwa na vitu kwa kuwa wewe umejiunganisha na mwenye vitu.